Karibu katika teknolojia yetu tujifunze namna mbalimbali za kutumia mitandao ya kijamii, na leo nakufundisha masuala ya fulani ya mtandaoni, namna gani unaweza ukajua postcode yako au zip au pin. Postcode ni namba zile ambazo zinakuwa za mwisho kwenye anwani. Mfano unaweza ukaona zinakuwa zina mwisho, mfano andika vile nchi ya USA unakuta kuna namba 5, kila nchi, kila sehemu ina zile namba 5 kulingana na sehemu unapoishi. So leo nataka nifundishe ni jinsi gani unaweza ukatafuta postcode yako mtandaoni. Ni bure, ulipii chochote. So unaweza ukaingia kwenye website ya getpostcodes.com na hapa ndipo nitakakufundisha ni namna gani unaweza ukapata postcode yako bure na ulipii gharama yoyote aina yoyote. Kitu cha kwanza unaingia kwenye website hapa kama unavyoona inavyoandikwa, na unapoingia utakuja hapa kwenye find, utaandika kama vile mfano Tanzania, kama unaishi Tanzania kwenye nchi yoyote ya kwako ambao unaishi. So mfano kama unaishi Tanzania una click Tanzania, baadaye una search. So baada ya kusearch utakuta result ambazo zinakutoka Tanzania hapa, capital yake ni Dodoma. Kumbuka kwamba nakuonyesha jinsi gani ya kutafuta postcode yako au zip ya kwako. Kwa hiyo una click Tanzania. Baada ya kukliki Tanzania utaona inaonyesha kwamba country code, flag, utaona hapa na pesa na capital na mikoa yake, mikoa ya Tanzania ndio hii hapa inavyoonyeshwa. Sasa kitu ambacho nakifanya hapa ni kwamba unatafuta mkoa ambao upo wewe. Kwa mfano mtu ukiwa uko katika mkoa wa Mwanza, Mwanza hii hapa, utakliki huu mkoa wa Mwanza, una click huo mkoa wa Mwanza. Baada ya mkoa wa Mwanza kujitokeza, unaangalia wilaya. Kwa hiyo baada ya kuangalia wilaya unasema kama vile uko wilaya ya Nyamagana, una click wilaya ya Nyamagana. So baada utaangalia mtaa uliopo, mfano vile kama Isamilo, Igombe, kata ulioko, sema vile kama Nyamagana tena. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo unaweza kuona postcode ndio hizi hapa, hizi namba 5 ndio zinaitwa zip code au postcode. So inaitwa pin vile vile. Kwa hiyo nini maana hizi postcode au hizi pin? Hizi pin zinatumika sana online au kwenye address yako. Kwa hiyo mtu akizitumia hizi anaweza akatrack sehemu ya mtaa wako ulipo. Na hizi zinatumika sana, mfano unataka kununua vitu online, hizi postcode waga wanaziomba sana. Kwa mfano ukienda kwenye sehemu yoyote unataka kununua vitu, lazima wakuombe hizi postcode. Na hizi postcode ukizijaza, maana umejaza kwamba sehemu uliyopo inakuwa ina track anwani yako. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kujua kutumia hii postcode, na ni nzuri ukawa unazijua namna gani ya kutumia hizi postcode. So na hapo ndo utakuwa unajua jinsi gani ya kuzitumia hizi postcode, au zipo, unaweza ukaziita hata zipo au pini vile vile, yote ni au ukaziita code. So yote ni majina yake, lakini kwa matumizi yake ndo hiyo inakuwa ina track anwani yako.